Leo Juni 2 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidani Stars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Risasi katika ukurasa wa mbele limeandika skendo ya kuzalilisha kingono wanafunzi wake, ticha Ayubu ndo basi tena asababisha mtikisiko shule kibao, skrubas zaibua jipya, wazazi wapandisha mori, Risasi lina ripoti nzito. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasomeka hapa ni Lynn ajitapa kumng'oa Mobeto kwa Diamond. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Risasi. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Risasi limeandika mke aliyemuua mumewe timbwili laibuka msibani, mjukuu wa marehemu asimulia tukio lilivyotokea. Habari inasomeka katika gazeti hili la Risasi. Hivi serikali imeshindwa kudhibiti machangudoa? Wanauliza hivyo gazeti hili. Aunt Ezekiel nusura age dunia. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Risasi Mchanganyiko. Tuliache gazeti la Risasi Mchanganyiko, tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Mbowe aweka masharti umoja mpya na Zitto, lakini ubakaji St.Florence waibua hofu usalama wa watoto shuleni. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine ni Barrick mbioni kuilipa serikali shilingi bilioni 600. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Mpango wa maendeleo ya kilimo watengewa shilingi trilioni 3. Habari pia utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi. Uhuru Kenyatta na Raila wazua mjadala nchini. Habari hipo hiyo pia. Biashara tali wajanja watumia ombaomba sehemu ya 7. Habari hiyo utaisoma katika ukurasa wa 8. Ugumu wa kazi wa Dr. Bashiru ni zaidi ya ukatibu mkuu. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwananchi. Na mtugeukie kunako Mwananchi Michezo limeandika hii ndio jeuri ya fedha ligi kuu, Singida Mtibwa mechi ya kisasi. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika ripoti gesi na uvuvi kuondoa mawaziri. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Wazazi wakimbiza watoto shule, mwalimu mtomasaji. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Bunge la mbana waziri wa fedha kuhusu EFD. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Vigogo Jamii Forums wakiwa huru. Habari inasomeka pia katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Tugeukie kunako Nipashe Michezo limeandika Simba na Yanga zaanza presha, wagoma kukaa hoteli moja mjini Nakuru, waandaaji wawatenganisha. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe Michezo. Mkataba wa Spurs wa mbana Pochettino. Habari hipo hiyo pia. Lakini CAF yaichunia TFF kuhusu FA. Habari inasomeka pia katika gazeti la Nipashe Michezo. Qatar yakaribia kumnasa Zidane. Habari pia imepewa uzito katika ukurasa wa nyuma michezo katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukia kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika wamebadilika walivyosema, Humphrey Polepole, kuna Kitila Mkumbo na Profesa Palamagamba Kabudi. Wanafunzi wanne walalamika kudhalilishwa wahojiwa. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kubenea ahoji makinikia na ajibiwa. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Bashe afiwa na mama yake kuzikwa leo Nzega. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Tugeukie kunako Mtanzania Michezo limeandika fainali kombe la shirikisho ni Singida United au Mtibwa, wanauliza hivyo. Lakini Brazil wamwacha Neymar dos Santos. Habari ipo katika ukurasa wa 23 gazeti hili la Mtanzania. Mo Rashid anasema nina changamoto kubwa Simba. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mtanzania. Tuliache gazeti la Mtanzania tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima limeandika Lissu amsha dude bungeni. Habari inasomeka hivyo pia. Zitto aibua mazito diwani aliyepotea, mama yake apoteza maisha kwa kutoona mwili wa mwanaye. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Jamii Forums waibwaga serikali kortini. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Kubenea ahoji hatma ya makinikia. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Dawa za kutibu Lapas zipo nchini. Habari ipo hiyo pia. Lakini DC Songwe afurahi kuanzishwa magereza. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Sauti ya Watu. Na mtukikia kunako Tanzania Daima Michezo limeandika refa wa Simba dhidi ya Yanga kuamua fainali FA Cup.
Mashabiki waipigia chapuo Mtibwa Sukari, lakini hatima yao CAF bado kimya. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Ndailagije amrisi Minziro KMC, habari inasomeka hivyo pia. Simba Sports Club full mzuka Kenya, habari ipo katika ukurasa 23. Wolper ataja sababu Harmonize kumwanika, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Namna sasa tugeuke kunako magazeti ya michezo na tunalo gazeti la Champion katika kurasa wa mbele limeandika Yanga yashusha striker usiku, apewa miaka 2, apelekwa Fasta Kenya. Habari inasomeka katika gazeti hili la Champion. Striker mpya Simba akiota milioni 100. Habari inasomeka hiyo pia. Mkude anasema tukimsajili Shishimbi itakuwa safi sana. Habari imepewa uzito pia katika gazeti hili la Champion. Mzee Akilimali ampa tuzo Okwi. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Shiza Kichuya agomea milioni 70 Simba. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Champion. Na mtugeukie Champion michezo kimataifa limeandika Waarabu wampandia dau Zidane, lakini kocha Brank Gafra aibukia Chelsea, beki Porto akaribia kufanya vipimo Man U. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Champion. Tuliache Champion tukikia kunako gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika Wawa azitega Simba na Yanga, abakiza saa 24 Mbenini atua Jangwani. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Waarabu waitibulia Simba, habari pia imeandikwa hiyo. Lakini Singida United Mtibwa ndio hivyo tena, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Cheki ishi ya Salamba na Mo Rashid, habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiwa Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika Pochettino chaguo la kwanza kurithi kiti cha Zidane, habari ipo hiyo pia. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, dili la kubadilishana Higuain na Morata lipo, habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nimehitimisha leo kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe, kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele ili upate notification pale video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.